Naam, naam.
Maalim mimi bwana, kama nimekuja nina shida zilizonileta kwako.
Naam.
Kitu bwana kilichonileta kwako ni pale kwa mjomba wangu pale ninapokaa. Bwana pale maalim, mimi siishi kwa raha, siishi kwa amani. Bwana maalim, mimi nanyanyaswa.
Nimekuja.
Kwa hiyo yani imefikia stage mimi nakonda, maana hata chakula sipati kwa wakati.
Enyewe yuko na bugdha.
Yani pale pana bugsa, hasa yule shangazi yangu ambaye ameolewa na mjomba wangu,
Yaani mkaza mjomba wako.
mkaza mjomba wangu, yani mjomba wangu mke wake.
Mke wake.
Yule shangazi aondoke ndani ya ile nyumba, atuache sisi wenye haki na mjomba yetu tufaidike na zile mali za mjomba yetu. Yani maalimu imekuwa sasa ile nyumba kama umeolewa uko mzima, kila kukicha anakuja hao wanaondoka, kila kukicha anakuja, kila baada ya siku mbili tatu anakuja ndugu zake, kila baada ya siku mbili tatu. Imekuwa hata chakula hakitoshi pale. Nakonda sasa, sishibi.
Kwa hiyo maalim hapo umefika. Wewe unataka tufanye nini?
Mimi ninachotaka ile ndoa ifarakanike. Yaani ule mwanamke aondoke ndani ya ile nyumba, atuache na mjomba wetu, tumfaidi mjomba wetu wenyewe tumempatia tabu.
Hilo jambo dogo sana. Hapa nitakachokihitaji ni majina ya mjomba wako na mkaza mjomba wako.
Sasa maalim, mjomba ndo anatugawa sisi kula sasa. Si yeye hataki kuondoka, anachotakiwa kuondoka pale ni yule shangazi.
Wewe shida yako si mfarakano? Aondoke mkaza mjomba wako? Hilo jambo dogo sasa. Hapo kikubwa nitajie majina ya mjomba wako na mkaza mjomba wako. Hilo jambo limekwisha kabisa. Hilo jambo dogo sasa wanakuja kutoka Arabuni hapa. Kuja kutoka Arabuni kutoka sehemu mbali mbali, tunafanya kazi kubwa kweli kweli hapa.
Sasa
Kwa hiyo nitajie hayo majina.
yule mkaza mjomba yule anaitwa Amanda.
Na huyo mjomba wako?
Mjomba yeye anaitwa mjomba Mdoe.
Basi mimi nadhani jambo limekwisha. Hapa mimi nitakupa manuizi. Na kama utafata maelekezo, mimi nadhani hili jambo litakwenda kukaa vizuri kabisa na utaona kabisa kila kitu kitakaa sawa.
Kabisa mali.
Kabisa kabisa.
Chakula sinyimwi tena.
Hilo jambo dogo sana, kikubwa tu dawa nitakazokupa, ukifuata manuizi vizuri, ukizifanya vizuri, jambo limekwisha. Hapa tunafanya kazi kubwa mwalimu.
Sawa mali. Sawa mali.
Ehe.
Wajomba, nitafanya kama nilivyoagizwa na mganga, alafu wote mtanifuatisha. Sawa?
Sawa.
Haya. Kazi ndio tunaifanya hivi. Tunaenda maliza kila kitu.
Haina shida.
Tuishikeni inazi, alafu mtafuatisha nitavyosema mimi. Sawa?
Sawa.
Haya.
Sasa mkono mmoja yote miwili. Tuweke yote miwili. Haya.
Afumbeni macho tuifanye kazi. Tunanuia kuisambaratisha ndoa ya mjomba yetu Mdoe.
Tunanuia kuisambaratisha ndoa ya mjomba yetu Mdoe
na mke wake
Amanda
pindi tutakapovunja nazi hii na kusambaratika, basi ndoa yake iende ikasambaratike kama ilivyosambaratika hii nazi.
Basi ndoa yake iende ikasambaratika kama ilivyosambaratika hii nazi.
Amanda atakapoiruka nazi hii
na Amanda atakapoiruka nazi hii na kuingia ndani ya nyumba hii, awe mtu wa kwanza kutoka na asirudi tena.
na kuingia ndani ya nyumba hii awe mtu wa kwanza kutoka, na asirudi tena, Sasa twende tukaipasue nazi yetu.
Sawa.
Mnasubiri nini? Nauliza nyie mnasubiri nini?
Hiyo maisha ni changamoto sana. Nimepata ugeni wa ghafla ambao hata sikutarajia. Wale ndugu zetu hao.
Wala wapuzi wale. Maana kitendo walichokifanya sikupendezewa nacho kabisa, na ndio maana nikawafukuza.
Hakuna binadamu ambaye hana makosa au hakuna binadamu ambaye hakosei. Wale jamaa ukiwatazama sura zao wanatia huruma sana, na wazi kabisa wanaonyesha kwamba wanakiri kwa kile ambacho wamekutendea wewe, na nina imani kuna maneno mengi sana wameniambia kiasi kwamba mengine wewe yafahamu, ila cha msingi tu na kuomba wasamehe.
Kiukweli sidhani kama itawezekana, kwa sababu kutokana na ushenzi walioufanya walinikera sana, walifanya hata siku yangu ilikuwa haiko nzuri. Kwa hiyo sidhani kama naweza kuwasamehe. Sidhani.
Nisikilize rafiki yangu Mdoe, wale jamaa wanatia huruma, wameniagiza nije kuwaombea msamaha kiubinadamu tu na kuomba wasamehe. Labda nikukumbushe kitu kimoja, rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, kwa jinsi alivyokukabidhi wale wadogo zake.
Ndio ndugu yangu.
Karibu sana bwana Mdoe.
Asante, ila pole sana.
Asante sana.
Nilionana na Mr. Devi, alinigusia kidogo kuhusiana na tatizo lako, lakini hata hivyo pia aliniambia kuwa unanihitaji.
Ni kweli bwana Mdoe, nilionana na Devi nikabidi nimpe maagizo kuwa nakuhitaji. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ni kweli.
Pili ni bosi wangu kazini. Ndugu yangu, mimi ninaumwa sana na kiukweli kabisa sitapona. Hivyo nina ombi moja tu kwako ndugu yangu, kama upo uwezekano, kama unaweza ukanisaidia. Nina ombi moja kwako. Mimi nyumba ninayoishi nimepanga, sio nyumba yangu, na ninaishi mimi na wadogo zangu wawili wa kike pamoja na mjomba wangu nilioachiwa na marehemu dada yangu. Hivyo ombi langu kwako, nilikuwa naomba endapo Mungu atanichukua kuondoka kwenye hii dunia, basi uweze kuishi na wadogo zangu. Wasiwasi wangu mkubwa ni hao wa kike wawili, wanahitaji msaada mkubwa. Ikiwa kama vile unavyojua mimi ndo baba ndio mama, anaweza akajitafutia mwenyewe kwenye maisha yake, lakini hawa wawili wa kike bado ni wadogo. Hivyo naomba nisaidie kama upo uwezekano.
Kwanza ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Alafu cha pili pia nakusihi usikate tamaa, kwa sababu matatizo tumeumbiwa wanadamu. Na labda nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, hata kwenye vitabu pia vya dini vinasema, na labda nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, hata kwenye vitabu pia vya dini vinasema Nabii Ayubu aliugua kwa muda mrefu sana sana, lakini alipona. Kwa hiyo Mungu yupo kwa ajili yetu. Naamini hata wewe pia hataonyesha miujiza yake, utapona.
Hapana kaka, sio kwamba najikatia tamaa, ila mbio za pumzi zangu kwenye sakafu ya hii dunia naona zinatamatika baada ya kuanza kuona ukuta wake.
Pole sana ndugu yangu, naamini Mungu yupo kwa ajili yetu, atakusimamia. Usijali, mimi nakuahidi Nitakuwa pamoja nao katika hali yoyote. Kwa hiyo kuwa tuna amani.
Kwa kuahidi kabisa na kiapo kwamba tutaishi nao kwa uzuri kabisa. Na yeye mwenzangu una nafasi, na ndio maana jamaa akakwambia kwamba wewe ndio ukae nao. Sasa usipowasamehe kwa kweli itakuwa ni mtihani sana, hususan kwa wale mabinti wawili.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo.
Hilo ndio jambo zuri, maana bila hivyo si itakuwaje katika maisha yao. Wanatia huruma sana, wanatia huruma sana.
Sawa, nakuelewa. Subiri nikupitishe hapo kwako nikakuache, ila njia zenu hizi kidogo changamoto.
Huko bana, mvua ikishanyesha ni shida tupu, yani manyunyu kila kona, maji tu.
Serikali watakiwa walifanyie kazi.
Tena kwa haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu kuna watu wengi wanakaa njia tu kama hiyo. Mimi mwenyewe pia na mpango wa kuhama kwa sababu nishachoka tayari.
Siku vitabu vya Mungu wanajua saa pende jirani yako.
Naona wanajibika.
Bwana Jombi bwana, najaza jaza maji chooni maana tuweza tukapata wageni wa tumbo la kuharisha hapa ikawa shida.
Mimi naelekea kazini.
Ah, unaenda kazini Jombi? Ah, anti yake. Shangazi mwenyewe.
Safi kaka, shikamoo.
Marhaba za asubuhi.
Nzuri, hivi shikamoo. Marhaba. Ah, naona kumekucha. Ai, kaka una mbwembwe wewe. Yaani ni kumsumbua mama kijacho wetu asubuhi asubuhi yote.
Huyu yupo kwa ajili yangu, kwa hiyo chochote kile anachokifanya ni sawa tu.
Hata kama jamani. Haya basi, wewe kazi njema.
Haya.
Wifi, uishi hapo jikoni, usitoke mpaka nchi. Kijacho huyo. Sawa. Haya.
Ah, jamani, shikamoni.
Mara.
Jamani, kumbe mnapendezana hivyo. Nilikuwa sijui kabisa.
Uishi maneno.
Haya, kwaheri.
Haya, poa.
Kazi njema. Ila usimchoshe mkeo bwana. Inabidi umwache apumzike.
Haya.
Vipi?
Haki ya Mungu, yani na kierere kama unaoga choo cha makuti. Ila soko wese hili nalokupaka. Huyo mtoto akitoka anyinyia kama jongoo. Haki ya Mungu.
Yaani mtoto akizaliwa atafanana na mimi hapa.
Ila mtoto akizaliwa atafanana mimi hapa. Kwa taarifa yako, na hivi ndivyo fanana kaka. Mtoto nitafanana naye copyright. Kwa taarifa yako upo.
Wajomba. Nyumba ni mapatano jamani. Naona mnamchonchua shangazi.
Tupo bwana, tutamchua ifi yetu miguu.
Shangazi, nimekuletea zawadi. Usije ukasema oh, Uncle Sule mimi anipendi. Tabasamu basi na wewe shangazi. Pokea pokea zawadi.
Zawadi, pokea, pokea zawadi, zawadi, pokea, pokea, pokea shangazi, pokea, pokea, pokea zawadi, pokea, pokea, pokea zawadi, pokea, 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 pokea zawadi, pokea, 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 pokea zawadi, pokea.
Mjomba ndo na nyimbo. Mjomba.
Pokea, pokea, pokea shangazi, pokea, pokea na jombi, pokea, pokea, pokea zawadi, pokea, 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 pokea.
Mjomba sitaki. Mjomba umenikomesha.
Kwa kweli.
Shangazi, yani nataka huyu mtoto akizaliwa afanane na Nkosole mtupu. Haya shangazi. Haya jamani.
Kufanana na hiyo vipi? Yaani hapa kitu kimoja tu ndo kanipatia.
Haya, kakufurahisha nini?
Mbona muuliza hiyo?
Na shauku.
Hichi hapa. Raha ya wifi kupendana, ugomvi hauna maana, ila akishikina